Wavuvi hapa? Wavuvi wako hapa? Ndugu zangu, naomba niseme leo, naomba niseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme,
Sema baba, sema.
wavuvi wetu maisha yao yako hatarini. Rafiki yangu Anton tulikuwa naye wakati wa kura za maoni. Anton alinipigania sana wakati wa kura za maoni, alifanya kila kitu ili mimi niweze kufanikiwa. Alikuwa katibu tawi, mwenyekiti wa tawi la Itulabuziga. Amenipigia kura Anton Mnyeunge. Anton jioni moja ameondoka kwenda kuvua samaki kwa sababu mwanaye anataka kwenda shuleni, ada ya shule imepungua. Wamekuja watu usiku na shoka, wamemkata shoka kichwani, wamemuibia nyavu zake. Ndugu Wanabuchosa, jambo hili linatakiwa kukoma. Wavuvi wetu wawe salama, wavuvi wetu wafanye kazi yao kwa usalama. Tusiendelee kupoteza maisha ya wavuvi wetu. Hawa ni Watanzania wenzetu, wanatafuta riziki kama ninavyotafuta mimi. Lazima wawe salama. Nitapigania usalama wao huko huko ziwani, na pia nitahakikisha kwamba wavuvi wetu hawaonewi, wavuvi wetu wanatendewa haki. Hiyo ndio itakuwa kazi yangu, kuwatetea wavuvi tulionao. CCM oye! CCM oye! Naweza kuwa nazungumza haya, kuna mtu anasema huyu bwana anafanya siasa. Ndugu zangu, nisikilizeni. Mimi ni mfanyabiashara na siasa mimi sio mzoefu sana kama rafiki yangu David. Niligombea 2010, baada ya hapo nikarudi kwenye siasa, kwenye biashara zangu. Kwa hiyo mimi nikisema ndio ni ndio, na yasema haya maneno na nitayafanya. Naomba mniamini na mnifuatilie. CCM oye! Hatuwezi kuacha watu wanakufa kila siku ziwani, halafu sisi tuendelee na maisha yetu. Mimi kama kiongozi wenu, wazazi wangu, nitapambana kwa ajili yenu. Ndugu zangu Wanabuchosa, nataka nizungumzie swala zima la kilimo. Kilimo chetu cha mazao ya biashara na mazao ya chakula. Wote mtakubaliana na mimi ya kwamba Buchosa ni nchi iliyobarikiwa na Mungu. Uongo kweli? Uongo kweli? Ndugu zangu, tuna nchi iliyobarikiwa na Mungu miaka yote. Tangu nikiwa mtoto, wazazi wangu mimi walihama kutoka sehemu za Kadashi huko Ndagalu Magu kuja Buchosa kwa sababu Buchosa ni ardhi yenye rutuba kuliko sehemu nyingine yoyote. Lakini kwa nini watu wetu wana umaskini ingawa na ardhi bora kama walionao leo? Ndugu zangu wana Buchosa, nataka kuambia kilimo chetu cha mazao ya biashara, kilimo chetu cha mazao ya chakula kitafufuliwa, na nitawahamasisha kila siku mlime, kwa sababu kilimo ndio mkombozi wa mtu wa kawaida. Nitawahamasisha, nitawafuatilia maafisa kilimo wetu tulionao katika kata zetu waweze kuwafundisha mbinu bora za kulima. Lakini nitawauliza, tuna barabara hii hapa, tuna ziwa liko hapa chini, kuna shida gani mtu kijana hapa akianza kilimo cha mboga mboga? Kuna shida? Kuna shida? Nitawahamasisha, mtashiriki kwenye kilimo cha mboga mboga, mtapata mashine za kumwagilia, mtakuwa tunasafirisha mboga kwenda Mwanza na maisha yenu yatabadilika kabisa. Kuna vijana hapa wataendesha magari kwa sababu ya mboga mboga. Usidharau pilipili. Wasukuma tuna shida moja. Nakumbuka enzi zile kuna jamaa mmoja pale Nyamitera alikuwa analima pilipili. Huyu jamaa alikuwa ameacha kazi benki, amekuja kulima pilipili Nyamtelera. Ndio Silvester, unaelewa vizuri? Yule bwana Wasukuma wakaanza kusema hivi, wizone miabo pilipili. Yaani pilipili ilionekana kama sio biashara. Yaani akiongea tu hivi wanjana ng'oa mao pilipili. Yaani CCM oye! CCM oye! Jamaa akalima pilipili Nyamtelera. Uongo ndugu zangu?
Maisha yake yakabadilika kabisa. Baadaye Nyamtelela ikajulikana kwa kilimo cha nini? Pilipili. Nawaomba ndugu zangu, mshiriki kwenye kilimo. Mimi ni mkulima. Mimi nilipohamia Dar es Salaam nikaanza kilimo cha mananasi Kiwangwa. Watu wa Dar es Salaam wanaelewa. Tulianza kilimo mananasi Kiwangwa sisi. Hapakuwa na Mzaramo au Mkwera analima mananasi Kiwangwa, tulianza sisi. Kwa sababu tuliona mananasi yanalimwa Nzera, si ndio? Tukaamua kulima mananasi pale. Leo hii Wakwere wote wanalima nini? Na maisha yao yamebadilika kabisa. Ndugu zangu Wanabuchosa, mnisikilize kwa makini. Asiwepo mtu yoyote wa kudharau kilimo. Kilimo ni mkombozi wa Mtanzania. Kwa hiyo tutafufua kilimo, vijana wataheshimu kilimo, wakina mama, akina baba watashiriki kwenye kilimo. CCM oye! CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, nimesimama hapa nikiwaomba sapoti yenu. Naomba mniunge mkono. Naomba tarehe 28 mwezi wa 10 mtakapoenda kuchagua na kupiga kura, imani yenu mlionayo kwangu mkanipe kura zenu. Nataka kuhakikishieni kabisa sitawaangusha wazazi wangu. Nitakuwa mtumishi wenu, nitawapigania usiku na mchana. Mmenipa kura nyingi, mnanipenda, ninajua. Na upendo huu kwangu mimi ni deni. Nashindwa kulala usiku, nafikiria nitafanyaje siku moja niweze kuwalipa upendo wenu. Kila mtu Buchosa ananipenda. Ninapopita barabarani naona, ninapotembea kwa miguu naona. Upendo huu ndugu zangu mnanikopesha, na mimi nitawalipa nyinyi utumishi. Msiniogope, msiniogope, wala msisite kuniambia chochote. Nyumbani kwangu ni hapo Bupandwa, panda baiskeli njoo Bupandwa, tutaongea. Wale waliokwisha fika Bupandwa wanaelewa ninachokizungumza. Sizungumzi maneno, nazungumza maneno ambayo yanatokea. Ukifika nyumbani kwetu utakuta kuna watu wengi wamekaa, wanakuja kuzungumza na mimi. Njoo tuzungumze, njoo uniambie shida yako, kama naweza kuitatua nitaitatua. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimeongea sana. Naomba sasa nimwombee kura rais wangu ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, John Pombe nani? John Pombe nani? Ndugu zangu, kwa nini nataka mchague John Pombe Magufuli? Maka siwaambii tu mchague, lazima niwe na sababu. Ya kwanza, mtu huyu ni mwema. Magufuli ni mwema, ni mtu mwema. Ukikutana na mtu ambaye ana kila kitu lakini anawafikiria wasiokuwa nacho mpaka usiku wa manane, mtu huyo ni mwema. Ambao wanajua maisha yake watakubaliana na mimi ya kwamba rais wetu wakati mwingine halali kabisa usiku kwa sababu ya matatizo tulionayo sisi. Mtu huyu ni mwema, mpeni kura zenu kwa sababu ni mwema. Mtu huyu unaweza ukamwamini ndugu zangu kwa sababu ya wema wake. Mtu huyu hana tamaa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.